Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli zetu hizi mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Leo kwa mapenzi yake Rahmani tunaangalia mada adhimu ambayo watu wengi wamekuwa wakiniomba katika comments mbalimbali kwamba kuna aina fulani ya maradhi ambayo inasumbua sana katika maisha yetu haya tunayoishi. Maradhi yenyewe ni maradhi ya sukari, maradhi ya presha pamoja na maradhi ya vidonda vya tumbo. Haya ni maradhi konki sana, ni maradhi makubwa. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, tunawezaje kujitibia maradhi haya kwa njia za kisunna? Ni kana kwamba wengi wamekata tamaa kujitibia kwa njia za kibiology, sasa wanataka kujitibia kwa njia za kisunna. Na mimi leo nimekuja na jawabu la maswali yenu ambayo wengi mmekuwa mkiniuliza namna ya kuweza kujitibia maradhi haya ya sukari, presha pamoja na vidonda vya tumbo kupitia sunna. Kuna njia mbili za kuweza kujitibia na maradhi yakamalizika kabisa. Njia ya kwanza ni njia ya visomo na njia ya pili ni njia ya kutumia madawa. Haya maradhi huwa yana chanzo na sababu zake. Yale maradhi yanokuja kwa njia za kibiology kuna sababu zake. Kwa mfano, maradhi ya vidonda vya tumbo, watu wanasema kukaa na njaa kwa muda mrefu, lakini kuwa na mastresi ya muda mrefu yanaweza kasababisha kupata madonda ya tumbo, au kula vyakula vyenye asidi kali yanaweza kusababisha kupata madonda ya tumbo, kama vile kula ndimu kwa wingi, kula chumvi kwa wingi, ama kula vyakula vya nafaka vikiwa vibichi, kutafuna miogo mibichi, kutafuna mchele mbichi, kutafuna mahindi mabichi yanaweza kusababishia madonda ya tumbo, kwa sababu ile digestion system yako inakuwa haina uwezo wa kumeng'enya vizuri vile vitu vibichi, na ndio maana mwanadamu ametakiwa ale vyakula vilivyopikwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema warazaknahu minat-tayyibati, tumemruzuku mwanadamu katika vyakula vizuri. Mwanadamu anakula tayyibati kwa nini? Kwa sababu chakula leo ukimwona nguruwe akiingia katika shamba la mihogo, ataing'oa mihogo na kuila vile vile mibichi. Lakini mwanadamu akiingia katika shamba la mihogo, ataing'oa mihogo, ataenda kuikosha vizuri, ataimenya, akimaliza hapo atatafuta maji, hata kama ya kuchemsha atachemsha, kama ni kutia nazi ataitia nazi, kama ni kuikaanga ataikaanga, kama ni kuichoma ataichoma. Warazaknahu minat-tayyibati, tumemruzuku mwanadamu ale katika vyakula vilivyokuwa vizuri. Kwa hivyo vidonda vya tumbo inaweza sababu zake ni hizo. Matatizo ya sukari yanaweza kuwa sababu zake za kibiology, kula vyakula vyenye sukari kwa wingi, na haswa unapokuwa unakunywa ama kula chakula chenye sukari kwa wingi wakati wa njaa. Nikushauri, unapokuwa na njaa kali ama unapokuwa na kiu kali, usinywe juisi wala soda wakati una kiu kali, utasababisha sukari ipande kwa haraka sana. Hata kama umekuwa na kiu ukajikuta unatamani juisi, usinywe juisi. Ukiwa na kiu kunywa maji, ndio utakuwa umetengeneza mazingira mazuri. Kwa unapokuwa na kiu ukanywa sukari ama soda ama juisi, hata kama ni special. Kuna watu sisemi wanajidanganya, lakini hawafahamu, wanaamini kwamba kula matunda yaliyosagwa kama juisi hakuwezi kukuletea maradhi ya sukari. Tatizo lako wakati unasaga yale matunda kama juisi, unatia sukari ndani. Sasa ile sukari unayotia ndio inakuja kukuletea matatizo makubwa ya maradhi ya sukari. Kwa hivyo ziko sababu nyingi zinasababisha maradhi ya sukari. Lakini maradhi ya pressure pia husababishwa na vitu vingi. Kwa mfano, mtu kuwa na stress ama mtu kuwa na tatizo la gesi zinazokaa kwa muda mrefu, unaweza kusababisha pressure. Sasa unajitibiaje maradhi kama haya? Lakini iko vidonda vya tumbo vipo vinavyotengenezwa na wachawi, ziko sukari zinatengenezwa na wachawi, lakini ziko pressure zinatengenezwa na wachawi. Na utajuaje? Moja katika dalili ya maradhi haya yanayotengenezwa na wachawi, angalia mtu mwenye pressure. Pressure imepanda mpaka 200 na, lakini mtu bado anakwenda hospitali mwenyewe kwa miguu yake na anatibiwa pressure. Hii pressure imetengenezwa na wachawi. Na wanaitengenezaje? Pressure, vidonda vya tumbo na sukari nimevitaja kwa pamoja kwa sababu ni maradhi ambayo kwenye mifumo yake yanafanana.
Hata mtu anapotaka kukuroga kwa maradhi haya, basi hata zile njia za kurogewa ni za aina moja. Yaani mtu aliyorogwa kwa sukari, mitindo na staili iliyotumika kumrogea ndio staili iliyotumika kumroga mtu mwenye presha, ndio staili hiyo hiyo iliyotumika kumroga mtu mwenye vidonda vya tumbo. Na ndio maana utaona hata katika dalili zake zinafanana. Dalili nyingi za maradhi haya zinafanana. Sasa mtu aliyorogwa, kwa mfano mtu mwenye vidonda vya tumbo vya kawaida anaweza akila maharage au akikaa na njaa kwa muda mrefu anapata maumivu, tumbo kabisa linamuuma kwa kasi sana. Akila maharage ama akila vyakula vyenye uchachu uchachu, tumbo linamuuma. Huyu ana vidonda vya tumbo vya kawaida. Mtu aliyerogwa ana vidonda vya tumbo, lakini Ramadhani anafunga kama kawaida. Wewe unawezaje kufunga Ramadhani na una vidonda vya tumbo? Huwezi. Kwa hiyo umerogwa. Mwingine anajisifu anasema, mimi bwana, mashallah bwana, vidonda vyangu mimi ikifika Ramadhani vinatulia tuli, vinatulia tuli. Umerogwa mzee. Huo ni uchawi uko nao ndani, unadhani kwamba ni vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo, mtu mwingine anakuambia, mimi vidonda vyangu havinichachizi sana, mimi naweza nikala pilipili nitakavyo, ila nikizidisha sana. Hakuna cha kuzidisha sana. Vidonda vya tumbo vya kawaida, pilipili hata ndogo tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule utumbo unakuwa umebabuka pembeni na umetengeneza kama vipele vipele fulani. Kwa hivyo unapotia pilipili sehemu ya kidonda, yale maumivu unayopata ikiwa nje ndio maumivu unayopata ukiwa ndani, maumivu yale yakiwa ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo vidonda vya tumbo vya kurogwa vinakuwa havifati kanuni, lakini vidonda vya tumbo ambavyo havijarogwa vinafuata kanuni. Sukari hali kadhalika. Na kurogwa, wewe una sukari na kusumbua muda mrefu, lakini ukipata kidonda kinapona, unakitibia kinapona. Haiwezekani sukari ya kawaida kidonda huwa hakiponi mpaka katika utaratibu wake maalum. Lakini sukari hii ni sukari gani ambayo mtu ana sukari akipimwa anaisha tu, lakini akinywa juisi, akinywa masoda haoni reaction yoyote. Kama una ugonjwa wa sukari, basi ukinywa hizi juisi na soda lazima kuna tatizo likupate muda ule, unaweza ukapandwa na pressure ghafla. Na watu kasema mgonjwa wa sukari, mgonjwa wa pressure na vidonda vya tumbo wanafanana katika matatizo yao. Kwa sababu hiyo basi ndo tukasema tuzungumze. Lakini ziko pressure zinapanda kwa sababu ya kuudhiwa. Mtu akikuudhi, una stress, una mawazo, unamwaza mtu, unafikiria kitu, zile tunaita hamu na ghamu. Hamu na ghamu zinaweza kupandisha pressure ya mtu. Lakini ziko pressure ambazo sasa ni za kurogwa. Yaani we huna mawazo yote, huna kitu chochote unachokifikiria, lakini still bado pressure na kupanda na unaweza kupata matatizo. Sasa unaweza kujitibiaje matatizo kama haya? Ziko njia mbili nimesema. Ya kwanza ni njia ambayo waweza kutumia madawa mbalimbali. Dawa nzuri kwanza ya pressure na sukari na vidonda vya tumbo. Dawa hii ukiitumia inaweza kushambulia maradhi yote matatu kwa wakati mmoja. Kama una pressure inaweza kushambulia, kama una vidonda vya tumbo zinaweza kushambulia, kama una sukari zaweza kushambulia. Isipokuwa tu nitatoa ushauri kwa mtu mwenye sukari, kuna vitu atavipunguza kwenye hii dawa na nitavieleza. Wewe utakuwa utumii, lakini vidonda vya tumbo na pressure mtatumia. Jambo la kwanza ni asali. Kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo hii dawa asiichanganye na asali ninayoisema. Lakini kichanganyio chake mwenye tatizo la sukari hii dawa asiichanganye na asali. Lakini mwenye maradhi haya mengine yote, kitu cha kwanza cha kuchanganyia ni asali. Kwa hiyo utachukua asali, utachukua dawa inaitwa ainisuni, utachukua dawa inaitwa shimari, utachukua dawa inaitwa habati sauda, utachukua dawa inaitwa watu, utachukua dawa inaitwa msonobari, na utachukua dawa inaitwa zatar. Nitarudia tena. Utachukua dawa ya kwanza kabisa inaitwa ainisuni. Chukua ainisuni. Dawa ya pili chukua watu, yani hulba. Dawa ya tatu chukua habati sauda. Dawa ya nne chukua msonobari. Dawa ya tano chukua tunaita, nitakutajia kwa jina la kawaida zatar. Kamata hizi dawa tano, alafu ikiwemo na asali yenyewe. Sasa Kama wewe una sukari, toa asali. Hizi dawa zichukue, tumia kwenye uji mwepesi au tumia kwenye maji ya moto. Chemsha maji ya moto au uji mwepesi sana unaweza ukatumia. Ikiwa huna sukari, waweza kutumia kwenye asali na ni bora zaidi kwa watu wenye mapresha na watu wenye vidonda vya tumbo. Ni dawa nzuri sana, zinasaidia kutibia. Lakini pia unaweza kusoma sura zifuatazo kwa mtu mwenye presha, vidonda vya tumbo na sukari. Nitaanza kwa mtu mwenye presha na sukari. Presha na sukari utasoma Bismillahirrahmanirrahim mara 313, halafu utaisoma Suratul Fatiha mara 300. Narudia, presha, vidonda vya tumbo, sukari, utasoma Bismillahirrahmanirrahim mara 313. Ukimaliza utasoma Suratul Fatiha mara 300. Hii ninayokuambia mimi ni kun fayakuni, kwa uwezo wa Allah jambo linaisha mara moja. Kwa hivyo mnaweza mkatumia. Jini anayeleta maradhi ya presha, sukari na vidonda vya tumbo ni jini wa aina moja. Kuna jini maalum ambaye huwa anatengeneza wa maradhi, naye anaitwa Al-Khannasi. Allah amemzungumza katika Qur'ani, anasema qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasi al-khannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Jini huyu Al-Khannasi ana uwezo wa kutengeneza pressure kwa sababu ni jini ambaye anaishi kwenye moyo wa mwanadamu au anaweza kuishi katika ini la mwanadamu. Kwa hivyo huyu jini ana uwezo wa kutengeneza maradhi ya pressure, maradhi ya sukari na maradhi ya vidonda vya tumbo. Anaitwa Al-Khannasi, ndo jini hatari sana. Kwa hivyo namna ya kumfanya asikuharibie, asikutengeneze matatizo, basi tumia utaratibu nilokuambia, tumia dawa nilizokutajia hapo, au tumia visomo nilivyokuambia, Bismillahirrahmanirrahim mara 313, alafu Suratul Fatiha mara 300. Allah atakuonyesha ajabu katika afya yako. Baada ya kusema haya, niwashukuru kwa kuweza kutufuatilia. Yeyote anayetaka dawa hizi basi atapiga namba hizo hapo chini, ataweza kuzipata. Ama unahitaji kisomo hiki usomewe, piga namba hizo hapo chini, utaweza kutupata na tutaweza kupatia kwa gharama nafuu kabisa, uweze kujitibia maradhi yako. Ikiwa umerogwa ama yamekuja kifizikale, basi pia yawezekana ukaweza kutibika. Baada ya kusema haya, walafu minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.